Mume wangu, sasa kuna kitu nimekumbuka.
Mhm.
Hivi unajua kwamba Rahma amemkimbia mume wake? Alafu isitoshe amemwacha mtoto pale.
Mke wangu, nishakwambia acha kufuata mambo ya watu. Yako tu nakushinda. Je, ungekuwa wewe ungeweza kweli kwa vitu ambavyo alikuwa anamfanyia?
Mume wangu, tatizo sio kuondoka kwa nani, kwa Rahma pale. Tatizo ni mwanaye ataishije pale ikiwa mama yake hayupo.
Nishakwambia acha kufuata mambo ya watu. Chukua vyombo ingiza ndani.
Naye.
Chukua ingiza ndani.
Bi, nimekuja kusikiliza hapa kuhusu ile jibu langu nilokuambia.
Duke, sio kama mimi sipendi kuwa na wewe, ila mimi hapo unavyoniona ni mjamzito na hii mimba haina baba. Ndio maana nilikuwa nafikiria nikikwambia unaweza kuvumilia na unaweza kukubali. Ndio maana nilikuwa nakuzungusha.
Nasema una mimba mchumba?
Ndio.
Inakuwaje unasema mimba haina baba? Swala vipi mchumba? Da, penda. Sijatarajia kama nitakuja kuambiwa hivyo, kwa sababu nishakuingiza tayari kwenye hisia, nishaingia kwenye mtima na kupenda, la nakuja leo unaambiwa una mimba. Wewe hili swala kuna mtu anajua kweli?
Hakuna mtu yote ambaye anajua. Wewe ndio mtu wa kwanza kukwambia, ila ningependa iwe siri baina yangu mimi na wewe.
Basi sawa, mimi nitaelea hiyo mimba hiyo, kwa sababu hata nikwambieje,
Kweli?
haina jinsi, kwa sababu nilishaanza kuinua mguu wa kulia kwenda mbele, basi mguu wa kushoto lazima umfuate mguu mwenzie. Na kama wahenga wanasema kama utapenda boga basi penda na ua lake. Mimi nitaungana na wewe, nitaelea hiyo mimba. Najua tu kama nitaelea hiyo mimba, basi Mungu atatujalia na mimi nitapata wa kwangu. Basi poa, sikonde.
Eh? Eh? Wewe kwani hiyo mimba yako ndio kwa sababu ya kunisumbua mimi ndani eh? Wewe mbona unasumbua sumbua mimi? Eh? Unataka mashuti au? Wewe vipi wewe? Sasa utaki kuna dagaa unataka wewe nini? Eh? Hata kama jirani wote ndio wasikie tena hapa kama nakunyanyasa. Umesikia mwanamke kama unataka kutimua timua. Kuleka kwako kulunaluna kwako ndio maana ndio kujaza mimba amekukimbia hao. Usiweteza kulialia hapa. Nitakuvunja mimi.
Mimi nimekosea nini lakini?
Usileteza kununa nuna humu ndani humu. Mimi naenda na fight huko na kufightia wewe unaleta dharau mimi hapa. Hapo utaondoka hapa. Wewe pigo zako tu hizo. Wewe kitoka nitakuvunja mimi.
So kwa hiyo yani basi yani kwamba unataka usemi sio, yani kwamba imekuwa ngumu sana kwa upande wangu mimi mpaka kueleweka maana au si?
Unajua kaka, Yaani kila kukicha anasema bora jana. Mimi nilienda tu kistaarabu pale kwenda kumuelekeza kwamba yale yote msababishaji ni mimi na sio Lasi.
Cha ajabu Suzi
Kawaka kabadilika. Kaniwakia anasema, oh, wewe Lasi yeye ndo huyo mtu wake, afu mnapanga kama game yani. Mnanichezea game mimi. Kwa hiyo Lasi mimi nimevurugwa. Yaani najiona mtu ambaye mwenye makosa, nazidi kusababisha matatizo.
Okay, Lasi, sio. Iko vipi man? Katika maisha matatizo yani ni moja ya mafunzo unapojifunza Lasi, sio. Mimi siwezi kukulaumu wewe wala pia siwezi kumlaumu na yeye man, wala maamuzi aliyoyafanya Lasi. Sisi tuna moyo niga, moyo hauna chuma Lasi, moyo una nyama sio. Kwa mtu yoyote ambaye unampenda afu mwenyewe ukiangalia unaona vitu ambavyo huvielewi, huwezi ukawa na mapokezi mazuri Lasi, lazima umie ujue kutoka kwenye nafsi. Unajua ma naamini kwamba anaweza akawa asielewe basi nini kimetokea, sio kimefanyika nini, yani imekuwaje mpaka pale ilipofikia. Ni sema yeye hana mashiko sana man, ila nakwambia na wewe umefanya kitu sicho niga, serious. Yule dada hujamfanyia fair man, yaani ukutenda fair hata robo, sio serious man niga, haiko hivyo sure man. Alafu katika maisha sisi tunatembea Lasi, eh? Pale umemtelekeza kweli, ndio umemwacha Lasi, lakini amenipa historia ya maisha yake ambayo wewe kama nakuelezea niga, umeenda long, sio man. Mwanamke amepitia sehemu nyingi sana, sio wanaume ni watu wabaya sana Lasi. Sisi tunaumiza watu, wanaumia niga. Unaweza kusema mtu kabadilika, anachukia mapenzi, sio? Yaani shida ni nini? Watu wanaokutana nao, sio? Kila mtu unamkuta na kidonda chake, sio? Anakuwa na kovu. Kwa hiyo yani swala la kumkwangua kidogo unakuwa unamtonesha vidonda vikubwa. Yule dada amepitia maisha magumu basi. Dada ameteseka, sio? Alafu umemchukua tu zenu dada kumtumia nini, umeona ile poa, ushamaliza shughuli zako, ukujali, yani rudi kwao vipi, yani kwamba ataishije ndani ya jiji ambalo ni mgeni, sio? Sababu wewe umemaliza unachokihitaji, au sio? Mimi nikutoe tu wasiwasi na mashaka. Mimi baada ya kunipa historia yake yote niga ya maisha yake, nimeamua nimsaidie yule dada. Mimi nimeona nimchukue nimpeleke kwa mama simama juu pale kwanza, akafanya angalau hataki barua. Uzeni maisha mengine yaende, si malasi ni watafutaji niga. Sisi tunapita, dunia ni ndogo mzee.
Kwa hiyo amepata kazi.
Amepata kazi na itapendeza vizuri kama ungeenda pia kupaona Lasi, sababu mimi nisingemjua yule bila wewe, sio? Wewe ndo naweza nikasema kwa huku ndo mtu wake wa kwanza au mwenyeji wake, sio Lasi?
Unajua Lasi, siri ya mtungi haijuae kata. Mimi sikuwahi kukaa naye kuzungumza naye chochote kile, kwa hiyo sijui historia ya maisha yake, lakini nashukuru kwamba amepata kazi. Yani sijui nikushukuruje yani Lasi.
Hayo yote kupaswa kufanya hivyo, sio? Wewe umeangalia tu kwa mwanzo mapema, umemchukua, sio lazima umeenda umemtumia. Sasa kama angekuwa ni mwasilika, si swala dakika moja tu au masaa mawili matatu, anaweza akakukosti katika maisha yako yote, ndoto zako zote zikafeli. Itapendeza kama ukienda kufika mpaka maeneo yake, sio basi, kama unaenda kumsololea itakuwa good pia.
Au sio? Baridi mzee. Basi haina noma mwanangu.
Haipingwi.
Mimi nakukubali sana mwanangu Lasi.
Mimi sina roho mbaya kama Pididi niga, ni mtu mwema sana man.
Au sio?
Serious Lasi.
Habari?
Safi kaka, karibu.
Asante. Kipo chakula?
Kaka, umechelewa, chakula tunamaliza sasa hivi.
Ah, poa.
Ah, karibu tena.
Wewe vipi unashangaa tu baada ya kufanya kazi?
Hamna dada.
Shoga yangu, mimi hata sikusindikizi mbali, najisikia vibaya.
Pole, acha mimi niende basi. Kwema?
Kwema tu.
Haujanasa kweli?
Kunasa ndo aje ndo nini?
Namaanisha huna mimba?
Mi mbona sina mimba, sema tu najisikia tu vibaya.
Utasema. Ah, pole.
Sasa mbona kama unanicheka?
Amna, pole shoga yangu. Basi uende ukapime labda malaria.
Aya sawa, nitaenda kucheki maana najisikia homa tu.
Aya, poa, acha mimi niende.
Aya, mimi sikusindikizi.
Haya, pole.